Bwana Yesu asifiwe, ndugu katika Kristo. Shalom, shalom. Na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aupae uhai ulimwengu wote. Kwa majina naitwa Toashi Musa, ni mwalimu wa neno la Mungu. Niko hapa kutimiza au kufikisha kila ambacho Bwana amekusudia kiwafikie siku ya leo. Ninashukuru sana kwa neema za Bwana, kwa upendo wake na kwa neema zake kutuweka hai na kutupa pumzi siku ya leo. Mungu awabariki sana, neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Bwana asifiwe sana. Shalom. Somo la leo, usiamini kila roho. Bwana asifiwe sana. Usiamini kila roho. Kila mtumishi wa Mungu au kila mhubiri anayekuja duniani akihubiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, usimwamini pasipo kumchunguza. Haya ni maelekezo ya Mungu kutoka katika neno lake takatifu, tuweze kuchunguza kila roho. Tuweze kuchunguza kila roho na kujua hii roho inatokana na nani. Bwana asifiwe sana. Ndiyo Bwana amenipa somo hili, usiamini kila roho. Basi tutaenda kufungua Biblia iweze kutuongoza. Kwa nini usiamini kila roho? Bwana asifiwe sana. Basi tutaanza kusoma maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, wapenzi, msiamini kila roho, mbali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema, wapenzi, zijaribuni hizo roho ili mjue kama zinatokana na Mungu kweli. Maana kuna manabii wengi wa uongo wanatoka duniani. Bwana asifiwe sana. Hawa ni wale ambao wanakuja wakihubiri injili ya Kristo, lazima wajaribiwe kupitia neno la Mungu ili kujua kuwa wanatokana na Mungu kweli ama la. Bwana asifiwe. Ni maelekezo, ni maagizo kwa wanafunzi wa Kristo wote, wajaribu kila roho pasipo kujali. Bwana asifiwe sana. Jaribuni hizo roho ili mjue zinatokana na Mungu au na dunia. Kuna watu wengi wanatokana na dunia hii na wanaihubiri injili ya Kristo. Kadri tunavyoendelea kusikia somo hili, ndipo utakapoweza kujua ama kubaini ni kweli kuwa kuna watu wengi ambao wanahubiri injili ya Kristo lakini hawajatokana na Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. Sasa tumeambiwa kuzijaribu roho zote. Kujaribu roho zote. Kumbuke Kristo, Bwana Yesu Kristo alisema kuwa nitaleta kwenu mitume, manabii, walimu, wainjilisti na wachungaji kwa ajili ya kukamilisha watakatifu. Hawa ambao Mungu anasema ataleta, sasa lazima wajaribiwe ili kujiridhisha kweli wametoka kwa yule aliyesema ataleta au wanatoka hapa hapa duniani. Na wakitoka hapa duniani basi watakuwa wanatokana na muovu ambaye ni Ibilisi. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu cha kwanza ambacho tunaanza kuwajaribu nazo, Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho tumeelekezwa kuwajaribu nazo, kitu cha kwanza ni jinsi ya kuzijaribu hizo roho. Sasa jinsi ya kuzijaribu hizo roho, kwa kitu cha kwanza tunaanza kuangalia katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa pili. Hapo tunaanza kuangalia maandiko. Maandiko yanasema hivi: katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Jaribu la kwanza la kujaribu hizo roho, lazima kila anayehubiri injili ya Kristo aseme kuwa na akili kuwa Yesu Kristo alikuja katika mwili. Bwana asifiwe sana.
Atakapokiri kuwa alikuja katika mwili, tunaanza ni kiashiria cha kwanza kuwa anatokana na Mungu. Kila anayekiri kuwa Yesu alikuja katika mwili, basi huyo anatoka kwa Mungu. Sasa hatupimi kwa kitu kimoja. Haya yote nitakayoenda kuyaainisha hapa ni yote yanatakiwa yajumulishwe pamoja na kuwa kipimo kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Kipimo kwa mhubiri, kipimo kwa nabii, kipimo kwa mwalimu, kipimo kwa mchungaji. Lazima wapimwe wote ili kujiridhisha kuwa wanatokana na Mungu ama na dunia hii. Sasa usipozijaribu hizo roho na umeambiwa uzijaribu, siku ya mwisho usije ukalaumu. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe enenda pasipo kujaribu, ila siku ya mwisho usije kulaumu. Sasa mimi kama mtumishi wa Mungu, mimi kama mwalimu, ni wajibu wangu. Mungu amenipa ridhaa ya kufundisha haya. Bwana asifiwe, ili injili hii ikufikie na huu ukweli ukufikie, kama kushindwa ushindwe wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Cha kwanza tunajaribu kwa kukiri, wanapokiri kuwa kila mhubiri anapokiri Kristo kuwa Yesu Kristo alikuja katika mwili, ni kiashiria cha kwanza kuwa anatokana na Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 3 inasema, na kila roho isiyokiri Yesu haitokani na Mungu. Kila roho isiyomkiri Yesu, wewe watazame tu, wasikilize tu, lakini kama asipomkiri Kristo, asipomkiri Yesu Kristo, basi huyo hatokani na Mungu. Bwana asifiwe sana. Asipomkiri Yesu Kristo hatokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Sasa kama mtu hawezi kumkiri Kristo, anachukuliwa kama roho ya mpinga Kristo, maana yake anatumika na shetani, yuko katika upande wa uasi. Bwana asifiwe. Sasa pointi ya kwanza ya kumjua mtumishi wa Mungu kuwa anatokana na Mungu ni pale anapomkiri Kristo kuwa alikuja katika mwili, na kama hamkiri Kristo, basi huyo ni mpinga Kristo, ni pati ya shetani. Bwana asifiwe sana. Kipimo cha pili ni kupitia neno la Mungu. Kupitia neno la Mungu tunawapima kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa tuangalie kitabu cha Isaya. Twende kitabu cha Isaya. Twende kitabu cha Isaya. Bwana asifiwe. Twende kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20. Kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 20. Bwana asifiwe sana. Isaya sura ya 8 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, na waenende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi. Bwana asifiwe sana. Na waenende kwa sheria, waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili. Akija mtumishi yoyote, hata kama anatenda kwa uelevu kiasi gani, ana miujiza kiasi gani, lakini kama hataenenda kadri na neno la Mungu ambao ni msingi wa uaminio, basi huyo tutajua hatokani na Mungu. Bwana asifiwe. Huyo atakuwa hatokani na Mungu wa mbinguni. Lazima kila anachokisema kitokane na neno la Mungu. Ndio maana maandiko anasema ikiwa hawasemi sawa sawa na neno hili, lazima waseme sawa sawa na Biblia inavyosema. Akienenda kinyume na inavyosema Biblia, basi ni ametumwa na shetani kuja kulipotosha kanisa. Bwana asifiwe sana. Mjiangalie na mjichunge, kwa sababu hawa watu wataweza kuwasomba mpaka wale ambao wanaitwa wateule. Unaweza ukawa ni mteule, lakini hawa watu wakakuzidi maarifa, maana wanakuja kwa uelevu na kwa mgongo wa utakatifu. Sasa lazima wapime kadi na neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Haijalishi wana title gani, haijalishi wanaitwa majina gani, lakini lazima wapitishiwe kipimo. Jijaribuni hizo roho, lazima wajaribiwe. Hapana kusema kwamba usimjaribu, ni lazima ajaribiwe kwa sababu ni maelekezo ya Mungu. Kama wewe ni mwana wa Mungu, lazima ufuate maelekezo ya baba yako kwamba jaribu hizo roho, ujue zinatokana na familia au hazitokani na familia. Bwana asifiwe sana. Katika usemi wao waseme litokalo katika neno hili, waseme katika litokalo Biblia. Wanapotoa unabii, huo unabii utokane na Biblia. Wanapotoa mafunuo, hayo mafunuo yatokane na Biblia. Bwana asifiwe sana. Maandiko anasema usitweze unabii, usikatae kabisa, lakini upimwe na uangaliwe huu unabii unaishaje, unatimiaje. Hapo ndipo utajua huyu anatokana na Mungu kweli. Katika mafunuo anayoyaleta, mafundisho anayofundisha, unabii anaotoa, lazima upimwe kuwa unatokana na nani. Lazima huo unabii upimwe kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Ndoto, mafunuo, unabii lazima uendane na Biblia. Kama unabii hauendani na Biblia, mafunuo hayaendani na Biblia, mandoto hayaendani na Biblia, basi hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Haijalishi ana watu wangapi, haijalishi ana sura gani, haijalishi ana jina gani, atakuwa na roho ya mpinga Kristo. Inamaanisha anamtumikia shetani. Bwana asifiwe. Mungu hafanyi kazi na sura, hafanyi kazi na title, hafanyi kazi na mtu eti muonekano wa mtu. Mungu anafanya kazi na yule anayelitii neno la Mungu, anayefuata yale ambayo Mungu ameelekeza. Bwana asifiwe sana. Sasa kipengele cha pili, tunawapima katika neno. Lazima kila wanachokisema, kila wanachokitabiri, kila wanachokifunua kitokane na neno la Mungu. Anapotamka jambo lolote, rudi kwenye Biblia, uliza Biblia, je, hili ni sawa? Ndiyo maana maandiko anasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu, kwa sababu usipokuwa na neno la Mungu ndani yako utasombwa na mafundisho ya uongo na utajazwa chuki na utakuwa na elimu ambayo ni ya upotovu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kipimo cha tatu, tunawapima kutokana na matunda yao. Sasa katika matunda kuna upotoshaji mwingi kuhusu matunda. Matunda si kazi wanazozitenda. Matunda sio unabii. Kama unabii, hata manabii wa uongo wana unabii. Kama kufundisha sio matunda, maana kufundisha hata wa uongo wanafundisha. Kutabiri si matunda, maana hata washetani wanatabiri. Umesahau kuwa Musa alipokuwa mtumishi wa Mungu, Musa alipokuwa katika nyumba ya Farao, walipokuwa akitenda muujiza, nao walikuwa wanajibu muujiza the same kama muujiza ambao ameutoa Musa, kwa sababu wanaweza kuyatenda hayo. Sasa matunda ya Roho si kazi. Matunda ya Roho sio kubatiza, matunda ya Roho sio kufundisha, matunda ya Roho sio kuhubiri, matunda ya Roho sio kukemea. Maana hata shetani anaweza akaigiza kufanya hivyo ili ajifiche, maana maandiko amesema watakuja na vazi la mwanakondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe sana. Sasa kipimo cha tatu ni matunda yao. Sasa tuangalie matunda, tunawezaje kuwapima kupitia matunda, na matunda ni nini? Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 15. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanao wajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Bwana asifiwe. Sasa hawa watu tumeambiwa na neno la Mungu kuwa tujihadhari na manabii wa uongo ambao watakuja kwetu wamevaa mavazi ya kondoo. Sasa kuvaa mavazi ya kondoo ni kupi? Kuvaa mavazi ya kondoo ni pale mtu anapokuja kwa mgongo wa utakatifu. So, watakuja na mwonekano wa utakatifu, Watakuja wanajistiri, watakuja wanahubiri injili ya utakatifu, lakini ndani yao mashauri yao ni kwenda kufitinisha na kuligawa kanisa na kufundisha chuki. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanavyosema, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo. Vazi la kondoo ni lipi? Vazi la kondoo ni utakatifu. Vazi la kondoo ni usafi. Kwa nje wataonekana ni wasafi, kwa nje wataonekana wanajistiri, kwa nje wataonekana wanahubiri injili ya kweli, lakini wamejificha, kwa ndani yao wana ajenda ya uharibifu. Ndiyo maana utakuta wana sura ya utakatifu, lakini matendo yao si matakatifu. Wanahubiri chuki, matengano, wana visasi, wana hasira, kwa sababu kilicho ndani yao ni uharibifu, si kama wanavyoonekana nje. Bwana asifiwe sana. Jihadharini na manabii wa uongo, maana watakuja wamevaa vazi la kondoo. Kondoo nimesema ni usafi, ni mtu ambaye ananyenyekea, anaonekana kwa mwonekano wa Biblia, lakini ndani yake haiishi hiyo Biblia. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 16 neno la Mungu linasema hivi: mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu wachuma dhabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Mtawatambua kwa matunda yao. Maana mtu hawezi kuchuma tini katika zabibu, hawezi kuvuna zabibu katika miiba. Bwana asifiwe sana. Sasa mtawatambua kwa matunda yao. Bwana asifiwe sana. Kama wewe unategemea kwenda kuchuma kwao zabibu, hauwezi ukaichuma zabibu kwenye mwiba. Lazima utambue unaenda kuchuma zabibu kwenye mti wa zabibu, unaenda kuchuma embe kwenye mti wa embe. Kama mtu akikufundisha kuwa na heshima, lazima aanze kuwa na heshima kwanza. Akikufundisha utii, lazima awe mtii kwanza. Akikufundisha upendo, lazima yeye auishi huo upendo. Akikufundisha acha hasira, lazima yeye awe hana hasira. Akikufundisha acha masengenyo, akikufundisha acha kufitinisha, lazima awe mtu ambaye hafitinishi, kwa sababu unapoenda kuchuma tunda la kutokufitinisha, na ikweli iwe tunda halisi. Bwana asifiwe sana. Mtawatambua kwa matunda yao. Tukisoma mstari wa 20, hapo, kitabu cha Mathayo 7:20, neno la Mungu linasema hivi: ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Bwana asifiwe. Ndipo sa kwa matunda yao mtawatambua. Ukiendelea mstari wa 21 nasema, kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni, mbali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Si kila asemaye Bwana Bwana ataulisi ufalme wa mbinguni. Kumbuka, watakuja wamevaa vazi la mwanakondoo, watasema Bwana Bwana, wametumwa na Bwana, wamefunuliwa na Bwana, wamepewa misingi na Bwana, lakini si Bwana. Tutawatambua kwa matunda yao. Na nimesema matunda si kuhubiri Injili, matunda sio kuinjilisha, matunda sio kufundisha, matunda sio kutoa unabii, matunda sio kuwa mtume. Maana hata kuna mitume wa uongo, kuna manabii wa uongo, kuna wainjilisti wa uongo, kuna walimu wa uongo. Sasa hayo sio matunda ya roho hizo ambazo zinatoka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Tufungue kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 tuweze kuona matunda ya roho ambayo Mungu anatuambia kuwa tutawatambua kwayo. Bwana asifiwe sana. Matunda ya roho ambayo tutawatambua kwayo. Sasa haya mambo ukiyaona ndani yao, ndipo sasa utaanza kujua hawa wanatokana na Mungu au hawatokani na Mungu wa mbinguni. Lazima mambo yao yawe dhahiri, wa mbinguni wawe dhahiri na wa duniani wawe dhahiri, wako dhahiri. Bwana asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 22 kitabu cha Wagalatia sura ya 5, neno la Mungu linasema hivi: lakini tunda la Roho ni Ni upendo. Bwana asifiwe. Maandiko yameanza kutuambia sasa tunda la Roho ni nini. Maandiko anasema mtawatambua kwa matunda yao. Lazima sasa wawe na tunda la Roho ndani yao. Hakuna katika Biblia palipoandikwa kuwa kubatiza ni tunda la Roho, kufanya kuhubiri ni tunda la Roho, au ualimu ni tunda la Roho, au kutoa unabii ni tunda la Roho. Matunda ya Roho cha kwanza ni upendo. Bwana asifiwe sana. Lazima mtu anayekuja anasema ametumwa na Mungu awe na upendo wa dhahiri, na upendo si kusema kwamba nawapenda, mienendo yake na tabia zake zionyeshe upendo wa kweli, pasipo kubagua jamii au mtu kuonyesha huo upendo. Tunawapenda wote. Akipenda kikundi chake tu, akipenda yule anayemsapoti tu, huyo hana upendo. Na upendo wa utengano kama watu wa mataifa, maana yake anatokana na dunia hii. Hata kama anahubiri injili ya aje, kama haenendi kadri na neno la Mungu linavyotaka, huyo si wetu, huyo si, hatokani na ufalme wa Mungu, hatoki kwenye familia ya wana wa Mungu, bali ni mbwa mwitu aliyevaa vazi la kondoo. Bwana asifiwe sana. Naomba unifuate kwa makini sana. Hizi ni nyakati za mwisho. Watu watakuja kwa welevu, watu watakuja kwa mgongo wa utakatifu ili kuwakamata walio wateule. Bwana asifiwe. Kuwakamata walio wateule, lazima uwe makini. Jaribu kila roho, lazima hizo roho ziwe na matunda ya Roho. Bwana asifiwe sana. Tunda la Roho la kwanza ni upendo. Lazima wawe na upendo halisi. Maandiko anasema hivi, muwaombee wanaowauzi, muwapende wa maadui zenu. Sasa kama mtu anakuja kukuhubiri kwamba wale usiwapende, yule sio mwenzetu, yule sio nani, mjitenge naye, huyo hilo neno amelitoa wapi? Maana anakufundisha matengano, anakufundisha ubaguzi. Maana yake hafundishi kadri na neno la Mungu. Haijalishi mtu anaonekanaje, lakini hakuna mtu ambaye tumeambiwa tumchukie. Lazima tuwe na upendo. Ndio maana tumeambiwa upendo wetu tutampenda mpaka adui. Yaani hata kama na shida tumeambiwa tumhudumie, hana chakula tumlishe. Tunavyofanya hivyo ndipo tunampalia makaa ya moto kichwani mwake. Hamjasoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mwombee adui yako. Mwombee anayekuuzi, mpende adui yako. Hayo ndiyo maelekezo kutoka katika familia ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini mtu yoyote akija anafundisha matengano na kutengana na kudharauliana, anakujiona ninyi ni bora kuliko wengine, hatokani na Mungu wa kweli. Anawafundisha kuwapeleka jehanamu, maana mtakuwa na chuki miongoni mwenu, mtajihesabia haki, ninyi ni bora kuliko wengine. Na maandiko anasema hivyo. Maandiko anasema ukimtazama mwingine umuone yeye ni bora zaidi yako. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, likuongoze katika kila hatua, kila neno unalolitamka, kila shauri unalosikia, urejee kwenye neno la Mungu. Je, ni sahihi? Bwana asifiwe sana. Ni sahihi? Tunda la pili ni furaha. Lazima huyu mtu awe na furaha, asiwe mtu wa manung'uniko. Lazima awe na furaha katika jambo lote. Maandiko anasema hivi, watakatifu wa Mungu wanaambiwa hivi, mtakapoteswa, mtakapodharauliwa, mtakapotengwa, mfurahi. Litakapompata jambo baya kabisa ambalo watajua kwamba huyu mtu atakuwa na huzuni, yeye atakuwa na furaha kwa sababu kuna neno limetimia katika maisha yake. Bwana asifiwe sana. Sasa atakuwa ni mtu wa furaha, hatakuwa ni mtu wa visasi, wa marumbano, wa kujibizana. Hapana, ni mtu wa furaha. Mti wenye matunda ndio upigao mawe. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ukiona haurushiwi mawe, bakati maandiko anasema hivi, mtayapitia yale ambayo Kristo ameyapitia. Bwana asifiwe. Maana maandiko amesema hivi, tutakuwa warisi wa Mungu, na si warisi tu wa Mungu, na mateso ya aliyoyapitia Kristo. Tutateswa, tutatengwa, tutazushiwa maneno. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Biblia ndiyo inavyosema hivyo. Ninafundisha kwa mujibu wa Biblia. Ninafundisha kwa mujibu wa kile ambacho Roho amesema nami nikifikishe kwa wanafunzi wake. Maana sisi ni wanafunzi wa Kristo, na miongoni mwa wanafunzi wakachaguliwa watendakazi wa kuwahudumia hawa wanafunzi, nikiwemo na mimi ambaye nimechaguliwa kuwa mwalimu. Lazima nifundishe kweli, hata kama hii kweli itaniletea matatizo katika maisha yangu, niko lazi kuyapokea. Bwana asifiwe sana. Ila kweli lazima ihubiriwe, haki lazima isimame. Bwana asifiwe sana. Tunda la pili ni amani. Lazima palipo na Roho wa Bwana wa kweli pawe na amani. Je, hapo ulipo kuna amani? Hakuna marumbano, hakuna matengano, hakuna visasi. Amani ipo. Na hii amani ni kwa watu wote. Amani si kwa kikundi, si kwa ninyi tu. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Kama ninyi ni kikundi fulani, ni kanisa fulani, mkaamua kupendana ninyi kwa ninyi, mkabagua wengine na ambao na wenyewe wanaenenda ni wenzenu katika Kristo, ila na wenyewe wana kikundi chao, mkawabagua, mkapendana ninyi kwa ninyi, huo upendo ni wa mataifa. Maana hata wa mataifa wanafanya hivyo. Wavuta sigara wanapendana wao kwa wao na wanahudumiana, na sigara wanashare pamoja. Bwana asifiwe sana. Huo upendo ni upendo wa mataifa, si upendo wa Mungu. Lazima upendo wa Mungu uwe kwa watu wote, si kwa kikundi chenu tu, si kwa watu fulani tu. Hili ninasema na kanisa la Mungu duniani, ninasema na watakatifu wa Mungu, ninasema na wanafunzi wa Mungu duniani kote, wote ambao wana vikundi vya makanisa, kanisa fulani, kanisa fulani. Msiishi kwa ubaguzi, mtakuwa mnaliishi pendo la dunia na sio pendo la Mungu, maana Mungu ni upendo. Bwana asifiwe sana. Uvumilivu, tunda linalofuata ni uvumilivu. Kwa lazima mtu aliyetumwa na Mungu, mhubiri aliyetumwa na Mungu, nabii aliyetumwa na Mungu, mwinjilisti aliyetumwa na Mungu, mtume aliyetumwa na Mungu, lazima awe mvumilivu, aoneshe uvumilivu wa kiwango cha juu, kwa sababu Roho anatia mtu uvumilivu katika shida na adha mbalimbali, na hiyo inampa utulivu usiomwezesha kutenda makosa. Lakini tu hawa watu hawachukuliani na uovu. Lakini kutokuchukuliana na uovu haiwasababishi wao au haiwapi kibali cha wao kutenda dhambi au kuanza kuvuka mipaka ya neno la Mungu na kuanza kufanya mambo ambayo hawajaelekezwa kuyafanya, kwa vile hawachukuliani na uovu. Maana ni mawakili ambao wametumwa kuisimamia haki. Bwana asifiwe sana. Uvumilivu, uvumilivu. Lazima uvumilivu uwe wa kiwango cha juu. Uvumilivu katika mateso, uvumilivu katika adha, uvumilivu katika majaribu, uvumilivu katika yale unayopitia katika Kristo. Vumilia, vumilia. Sifa ya watu ambao wana roho wa Mungu ni wavumilivu, hawakati tamaa. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 23, tunda linalofuata ni upole. Lazima mtu awe mpole. Ni lazima, sio ombi. Bwana asifiwe sana. Ni lazima awe mpole, maana Mungu anasema mjifunze kwangu mimi niliye mpole na mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Mungu mwenyewe, Kristo mwenyewe anatuambia ni mpole. Kama kweli tunafanana naye au tunaye roho ambaye ni wa Kristo ndani yetu, lazima tuwe wapole na si wakali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa unakuwa mkali, ili iweje? Ili iweje? Ili uonekane una msimamo, ili uonekane umeitwa, ili uonekane unafanya nini, ili iweje? Kwa mfano, kwa maana ukali hautakiwi kabisa. Tunatakiwa kuwa wapole. Wale wa Kristo ni wapole. Ukumbuke hapa naongelea kuhusu kuchunguza hizo roho ambao wanakuja wanaihubiri Injili kwa welevu, kwa mgongo wa utakatifu, lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali, kwa sababu hizi sifa wasipokuwa nazo basi hawatokani na Mungu wa mbinguni.
Lazima wawe wanaziishi, sio kuzitamka kwa mdomo. Sio kwamba wanakufundisha kuwa mpole, kuwa mvumilivu. Lazima kwanza wawe wavumilivu wao, ili tunda la uvumilivu ulichume kwao. Maana mmeambiwa kuwa hao ndio watakaowakamilisha watakatifu. Kwa kuna matunda mtayachuma kwao: upendo halisi, upole halisi, uvumilivu halisi, kiasi. Bwana asifiwe sana. Fadhili. Bwana asifiwe. Lazima wawe watu wa kufadhili, si wabaguzi. Pale inapohitajika kumsaidia mwenzao kwa chochote, wamsaidie. Bwana asifiwe. Wamsaidie pale anapohitaji chochote, anahitaji nini, wamsaidie, na si kwa kumsaidia kwamba awe sasa katika kifungo cha maisha yao, lakini wamsaidie pasipo kujali ni mwenzao au sio mwenzao. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukakuta muhitaji mahara fulani anahitaji na ukashuhudia, roho yako inakushuhudia kuwa huyu ni muhitaji, ukashindwa kumsaidia kwa sababu si wa dini yako, basi wewe utakuwa hata dini huijui. Bwana asifiwe sana. Lazima wawe na kiasi. Tunda lingine ni kiasi. Lazima wawe na kiasi. Kiasi katika mambo yote. Kufunga kuwe na kiasi, kukesha kuwe na kiasi, kila kitu kiwe na kiasi. Usipokuwa na kiasi, hautakuwa umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Maana utafanya katika kila kitu unachokifanya wewe utazani unakifanya kwa weledi na ni sawa na kadri na mapenzi ya Mungu, lakini haukifanyi sawa sawa na neno la Mungu, maana amesema kila kitu kifanyike kwa kiasi. Hauwezi ukakesha wiki nzima, kila siku unakesha, alafu unaenda kazini unasinzia. Lazima uwe na kiasi katika mambo yote. Bwana asifiwe sana. Maandiko yanasema juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa ndio hawako chini ya sheria, ambao Mungu anasema hivi, huyo Roho akiwa ndani yenu mtakuwa hamko chini ya sheria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima utambue haya ndiyo matunda ya Roho. Asije mtu mwingine akafundisha matunda ya Roho tofauti na haya, maana Biblia ndio inatuelekeza haya ndiyo matunda ya Roho. Matunda ya Roho yanapatikana katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Hakuna tunda la Roho lingine lolote isipokuwa hayo. Maana hayo matunda ndiyo atakayosema kuwa wewe una Roho wa Mungu au hauna Roho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuangalie kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Bwana asifiwe sana. Korinto wa pili sura ya 11 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Bwana asifiwe. Maana si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Sasa shetani anapojigeuza na kuwa mfano wa malaika wa nuru, anafanana na malaika wa nuru. Kwa hiyo walio wake wanaweza wakahutubu, wanaweza wakatoa unabii, wanaweza wakafundisha, wanaweza wakainjilisha, wanaweza wakaja kwa mfano wa utaua, wanaweza wakajistiri, wanaweza wakawa mitume na manabii, lakini ni wa shetani. Kwa lazima wachunguze kulingana na neno la Mungu linavyotaka mhubiri wa kweli awe. Kama hatakuwa na amepunguka, muonye. Asipoonyeka basi hatokani na Mungu wa kweli, kwa sababu wa Mungu ni wanyenyekevu. Wakiambiwa kitu wanatii kama wameenda kinyume na maandiko matakatifu, na sio kutii mwanadamu. Biblia inavyosema kutii ni kumtii Mungu, si mwanadamu. Amelaniwa mtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa shetani tumeambiwa kuwa shetani mwenyewe Hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Nimesema shetani anapojigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru, anawavuvia sasa wale ambao wamewatuma kutoka katika ufalme wake. Wanatoa unabii, wanainjilisha, wanafundisha, wanakuwa mitume, wanakuwa wainjilisti, wanakuwa walimu, wanakuwa wachungaji. Na hapa ndipo ninapokuja sasa kuthibitisha kauli niliyowaambieni kuwa matunda ya Roho sio kuinjilisha, sio kubatiza, sio kufundisha. Matunda ya Roho sio kuwa mtume wala kutoa unabii. Matunda ya Roho yanatoka katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Bwana asifiwe sana. Shetani kitu ambacho hawezi kuiga ni matunda ya Roho. Shetani kitu ambacho hawezi kuiga ni upendo wa Mungu, wa kumwombea mtu anayemuuzi na kumpenda mtu ambaye ni adui yake. Shetani hawezi kufanya mambo kama haya, atakuonyesha. Bwana asifiwe. Ukiingia kwenye 18 zake atakuonyesha, kwa sababu hawezi kuekti upendo, hawezi kuigiza upendo. Bwana asifiwe sana. Kuwa makini, kuwa makini sana. Hizi ni nyakati za mwisho. Bwana asifiwe. Hata wateule watasombwa na huu upepo wa hawa manabii wa uongo, hawa mitume wa uongo, hawa wachungaji wa uongo, hawa walimu wa uongo, hawa wainjilisti wa uongo. Utawasomba hata walio wateule, kwa maana wamejisahau kutembea katika neno la Mungu. Wamechagua kumtii mwanadamu na sio kumtii Mungu wa kweli. Maana unapolikataa andiko, unaposhindwa kulitia andiko ukamtii mwanadamu, na unajua navunja andiko, basi umemtii mwanadamu kuliko Mungu. Bwana asifiwe sana. Unapopuuza andiko na huyo unayemfuata amevunja andiko na wewe ukamnyamazia, umemtii mwanadamu na si Mungu. Injili ya kweli, mtu atakayesimama katika kweli akawa wakili katika neno la Mungu, lazima yamkute, lazima tengwe, lazima afukuzwe, lazima asemwe, kwa sababu anasimama katika haki. Wale wa shetani ambao wanaigiza upendo hawawezi kuvumilia mtu anayewasumbua, hawawezi kuvumilia na mtu ambaye anasimama katika haki. Bwana asifiwe sana. Niko hapa kufundisha neno la Mungu. Niko hapa kufundisha kila ambacho Mungu amenituma kufundisha. Na sifundishi kwa mtu, sifundishi kwa kanisa, nafundisha hii elimu inatakiwa iwafikie wanafunzi wowote duniani. Maana kanisa la Mungu ni mtu. Kanisa la Mungu ni mtu, maana Mungu hakai katika jengo lililojengwa na mwanadamu. Mungu anakaa katika jengo lisilojengwa na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Mungu anakaa ndani yako. Wewe unayenisikia, wewe unayeniona, Mungu anakaa ndani yako. Wewe ndo hekalu la Mungu. Ninapoongelea kanisa na kuongelea wewe. Bwana asifiwe sana. Wewe kama umefanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo, huu ni ujumbe ni wa kwako. Sikiliza kwa makini, unapaswa kuchunguza hizo roho ujue zinatokana na nani. Ni jambo la msingi. Ukipuuza usije ukalalamika kwamba sikusikia, maana sisi tunatenda kazi yetu na sisi ni watenda kazi katika shamba la Bwana, na tumeambiwa mkitenda kazi hatustahili chochote, bali sisi ni watumwa tu. Niko hapa sihitaji sifa, niko hapa kutimiza mapenzi ya Mungu. Haijalishi nichekwe, nibezwe, nifukuzwe au nifanyweje, au watu wasinisikilize. Nitahubiria hata mawe, nitahubiria hata miti, nitahubiria hata wanyama, hata ndege watasikiliza neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kama aliyeitwa mwanafunzi ananipuuza na kutonisikiliza, anabagua, anaona kama mimi sijaitwa kwa sababu si mmoja wake katika kundi lake, akapuuza huu ujumbe, basi mimi nitahubiria kiumbe chochote ambacho kiko mbele yangu. Maana nimeambiwa hivi, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri kwa kila kiumbe. Sasa kama mwanadamu akinikataa, nitahubiria ndege, nitahubiria wanyama wa porini, nitahubiria miti, maana na yenyewe imeumbwa na Bwana. Bwana asifiwe sana. Kama wewe binadamu ambaye umepewa thamani na Bwana unashindwa kuelewa thamani ya haya yanayotoka kwa Bwana, basi injili tutaifikisha kwa viumbe wengine. Bwana asifiwe sana. Ninasoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 21. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21, kumrasi. Sura ya 5 mstari wa 21. Bwana asifiwe sana.
Neno la Mungu linasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi, tuanzie mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi, msizimie roho, msizimie roho, msitweze unabii. Haya ni maelekezo kwa wanafunzi wa Kristo. Msizimie roho, acha kuzimia, unapaswa unyanyuke. Bwana asifiwe sana. Na usitweze unabii, usizalau unabii wowote, maana unaweza ukazalau unabii na ni unabii wa Mungu ikakuingiza matatizoni, ukawa umempuuza Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa hatuzalau unabii, hautaki kutweza unabii, mbali huo unabii uchunguze unatokana na neno la Mungu, na ukiuangalia kwa namna hiyo, basi unauangalia mpaka utakapotimilika, ili ujue kuwa unatokana na Mungu au hautokani na Mungu kweli. Ukiupuuza alafu ukifika ukitimia, utakuwa umechelewa. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 21 nasema hivi, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Bwana asifiwe. Sasa katika yote ambayo unafundishwa, mhubiri wako anahubiri, mchungaji wako anafundisha, mtume wako anakufundisha, nabii wako anakufundisha, jaribu mambo yote, alafu chukua lililo jema, achana na uharibifu. Achana na mafundisho ya uharibifu. Wewe chukua yaliyo ya mema. Akifundisha chuki, usichukie mtu. Akifundisha mambo ya matengano, usitengane na mtu. Atakuwa anakumezesha sumu ambayo hiyo sumu itakuharibu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Maana matengano ya nini? Bwana asifiwe sana. Kuchukiana kwa nini? Kwa nini wengine wawe bora zaidi ya wengine? Kweli ni neno la Mungu limekuelekeza kuwa wewe ujione bora kuliko wengine? Ni neno la Mungu hilo? Ni kifungu gani, maandiko gani yanakuelekeza wewe uonekane bora kuliko wengine? Maandiko gani yanayokuonyesha wewe ndiye mhubiri wa kwanza duniani? Maandiko gani yanayokuonyesha wewe ndiyo mwalimu ambaye hakuna mwalimu mwingine? Maandiko gani yanayokuonyesha wewe ndiye askofu mwenye kiwango cha juu kuliko wengine? Ni maandiko gani yanayokuambia wewe ni mwinjilisti mkubwa kuliko wengine? Ni maandiko gani? Bwana asifiwe. Anayetaka kuwa mkubwa awe mdogo na awe mtumishi wa wote. Bwana asifiwe. Ashuke chini kabisa na awe awatumikie wengine, na sio kujisifu, kujipaisha kuwa mimi ni bora zaidi ya wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maandiko yanatuambia kuwa jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Jaribuni mambo yote. Kila unachoambiwa lazima ukijaribu na ushike lililo jema tu. Ukishika na hayo mabaya, kipofu anaongoza kipofu mwenzake, wote watadumbukia shimoni. Neno la Mungu ni upanga. Neno la Mungu ni upanga. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za mwisho. Bwana asifiwe sana. Mungu atavitumia vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Usisahau hilo, ni neno la Mungu amesema anavitumia vinyonge kuviaibisha vyenye nguvu. Wale usiowatarajia ndio sasa watatumika na Mungu kwa viwango ambavyo wewe hukuvizania. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usipuuze mtu. Bwana asifiwe. Sasa nimefundisha namna ya kuchunguza roho. Bwana asifiwe sana. Nikasema pointi ya kwanza kuchunguza roho ni pale huyo roho ambaye anakaa ndani ya huyo mtumishi, huyo mtumishi anapomkiri Kristo kwa roho moja. Bwana asifiwe. Anapomkiri Kristo kweli kweli, na wewe kabisa ukimwangalia na kumwangalia katika roho unajua kweli huyu anamkiri Kristo kwa dhati. Bwana asifiwe sana. Kipengele cha pili nikasema wanapimwa kwa neno la Mungu, unabii, mafunuo, mafundisho yote, kila kitu kinapimwa kwa neno. Mafunuo, unabii, mandoto na maono yote yanapimwa kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kipengele cha tatu ni matunda yao. Sasa tunawapima kwa matunda yao, na nikasema matunda yanapatikana katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Matunda ya Roho, hayo ndo matunda tukayopima yaonekane ndani yao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu.
Wapendwa katika Kristo, hii ni kwa mujibu au ni kwa wale wote ambao ni wanafunzi wa Yesu Kristo, maana imeandikwa, nendeni ulimwenguni wote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Bwana asifiwe sana. Hii ni kwa ajili ya wanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa lazima wanafunzi wote wa Yesu Kristo walishike hili neno, wasikie hii sauti na washike haya yanayotoka katika kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Uhai nilionao si mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu. Yaya ninayoyanena ni kwa uwezo wa Roho wa Mungu, si kwa shauri langu. Bwana asifiwe sana. Ni kwa shauri la Roho wa Mungu mwenyewe. Na mimi nimetumwa kuwa mwalimu wa nyakati hizi za mwisho kwa ajili ya kuwaonyesha watu ukweli halisi. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana na neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nanyi siku zote. Amen.